Kuna tangazo, kuna mtu ameniomba ataka wafanyikazi wawili, lakini wawe na experience ya auditing. Auditing. Washawahi kufanya kazi ya auditing, wana working experience, wanaume wawili. Hii ni opportunity. Kiwa wewe wamjua yoyote amewahi, mwambie aje niletee CV, mwenyewe hataki kujulikana ni kampuni gani. Mimi nitampelekea. Wameziona zile CV, watawaita wafanye interview. Inshallah tutarajia kama kuna mtu yoyote ana working experience ya nini? Auditor. Wanaitwa auditor au auditing? Audit. Haya, hiyo hiyo. Nafikiri imefahamika. Ni nini? Audit. Sitaki Kiswahili, hivyo hivyo Kizungu. Auditing au auditor? Wametofautiana wanazuoni. Auditing, haya ndio hiyo hiyo auditing. Kwa hiyo kama uko sawa, hii ni opportunity, nafasi ya kazi. Wamesema watakiwa ipitie kwa mashehe maraini. Kwa hiyo yoyote, hatutobagua huyu ni wangu, huyu si wangu, mimi nitazipeleka zile CV 100, wao wataangalia wao wenyewe. Ule atakaye kuchaguliwa bila shaka CV sitakuwa na namba, hoko kwa hoko watawajibu fulani amechaguliwa au ni fulani, inshallah. Na wao Mwenyezi Mungu pia awajalie namna hiyo, wakitaka jambo wapitie. Manake waona kwa nini wakatupa sisi mashehe? Unajua tutatangaza wapi? Msikitini. Unaona faida ya kuwa msikitini saa nyingine? Utapata paka na kazi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Na sisi waombea wasiokuwa na kazi, ndio ada yetu kuwaombea wasiokuwa na kazi kila siku. Wasiokuwa na kazi Mungu awape, na wenye haina umri, experience muhimu. Haina umri, hata kama wewe wataka lete CV yako. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.